E bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani popote pale ulipo, na udha wako naitwa Nicholas John. Njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Niko naye Chifu Nzobane kama Zumfela Dominic Salamba. Shughuli ni nzito kweli kweli, Young Africans wamepania, na ukitazama vizuri kinachoendelea ni kana kwamba dirisha dogo bwana, kuna mambo mazito mno ambayo yatakwenda kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Hii ni hatari kweli kweli. Sasa taarifa za moto moto, taarifa za kusikitisha kwa baadhi ya mashabiki, taarifa za kufurahisha kwa baadhi ya wale ambao walikuwa wanataka kuzisikia, taarifa zilizo balance hivi namna hii zina heng heng, ni kwamba mwamba Celestine Ecua huenda dirisha dogo bwana akapunguzwa na nafasi yake kuchukuliwa na mtu mwingine. Anapeleka wapi na huko atakapopelekwa kukoje, lakini nani ambaye atakuja kuchukua nafasi yake? Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili uselelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa na nguvu kubwa mno na Vini Nkolo Mboka, kinywaji bora ambacho kimetengeneza kuwa vitu vya asili. Kuna asali humu lakini pia kuna tangawizi humu na vitu vya asili kabisa, havina kemikali. Nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Hiki ndiyo kinywaji bora kwa sasa. Dominic Salamba, uko vizuri bro?
Wanasema niko shumata, niko shumata, niko vyedi.
Uko njema, uko shumata. Yeah.
Yeah.
Duh. Kiswahili bwana.
Niko vizuri.
Mungu mwema.
Sawa sawa.
Salamba, hivi ni kweli Celestine kuwa anapewa thank you dirisha dogo?
Yaani Yanga ni kama wamecharuka, Yanga ni kama wamevurugwa, na kinachowavuruga ni michuano ya kimataifa.
Okay.
Wanaona mlango wa robo fainali ule pale, lakini wakiangalia kikosi chao na kundi ambalo wako nalo wanaona hapana, lazima tufanye jambo la ziada.
Okay.
Yanga hajapagawa na ligi, hajapagawa na Mapinduzi, hajapagawa na kombe la Muungano, hajapagawa na FA, lakini akiangalia akilala usingizi pale kuna FAR Rabat, pale kuna Ahly, pale kuna Yanga, kuna JS Kabylie.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Wanatakiwa waende wawili na wawili wabaki.
Kabisa.
Na yeye msimu huu ametumia gharama kubwa kuweza kusajili, ndio kinampa uenda wazimu wa kuweza kupambana na kucharuka kuhakikisha kwamba anaweza kurudisha makali kwa haraka zaidi. Kwa hiyo wanasema no time to waste, hakuna muda wa kupoteza. Wamechukua wachezaji wakubwa wazuri ambao wameshindwa kuklik kwa wakati na muda hausubiri. Huwezi ukawaambia CAF, jamani, naomba mechi yangu na Ahly tupeke mpaka mwezi wa 5, mimi naendelea kujiandaa huku, muda huo hakuna.
Yeah.
Tarehe 23, 24 cheza Januari, tarehe 10 na ngapi 3 mwezi wa pili cheza mechi ya marudiano dhidi ya Ahly.
Yeah.
Ndio maana sasa wakaona hapana, wamewaangalia, wamewavumilia, wameona kwamba viwango vyao vinaimarika, lakini sio kwenye spidi ambayo itafanya wao waweze kuwa comfortable na kwenda kushindana na miamba hii miwili FAR Rabat na Ahly.
Yes.
Ndio maana sasa wanaamua sasa kumtafutia mlango wa kwenda kucheza Celestine Ecua, aende sehemu akapata game time ya kutosha, akarekebisha makosa yake, ikipendeza akaongeza kiwango atarudi, isipompendeza itakuwa baba Jeni bye bye. Kwa hiyo muda huu wanaangalia uwezekano wa kuangalia timu whether ni ya ndani au ya nje ya nchi, ili ile space yake ipatikane pale, aweze kuingia mtu mwingine ambaye atakuja kuongeza kitu kwenye klabu ya Yanga.
Yeah, au ya nje. Lakini Dominic Salamba, kwa mujibu wa vyanzo vyako vinavyoeleza, Celestine Ecua ataondoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Sawa, tumekubaliana navyo, lakini yako maswali ya kujiuliza. Ni kweli Celestine Ecua hatoshi? Kwa sababu tumeona siku za hivi karibuni ni kana kwamba anakuja hivi anaimalika mdogo mdogo, japo sio kwa kasi kubwa namna hiyo.
Nafikiri ukunielewa nasemaje? Issue sio kutosha.
Yes.
Unatosha unapocheza na nani?
Okay.
Ukimchukua Celestine Ecua ukamwambia una mechi dhidi ya Simba, mechi dhidi ya Azam, mechi dhidi ya Singida, mechi dhidi ya Pamba na timu nyingine, unaweza ukasema anatosha. Je, Celestine Ecua anaweza kutosha dhidi ya FAR Rabat? Dhidi ya Ahly?
Okay.
Anakutosha?
Uf.
Hapo ndio kwa changamoto. Kwa hiyo hawatoshi kwa maana ya mipango, mikakati na michuano ambayo Yanga anashiriki ya kimataifa, ndiko ambako wanaamua sasa kwenda kutafuta watu ambao watakuja kutoa kitu ambacho kinafanana na aina ya michuano ambayo wamekuwa wakishiriki. Kwa hiyo wachezaji wazuri, lakini wamechelewa kukliki, wako nyuma ya muda na muda umekaa mbele, ndio maana sasa wanaamua kutafuta mbadala ambao watakuja kuongezea kitu na hasa kwenye dirisha dogo la Januari ili waweze kwenda kumalizia mechi 4 zilizobakia za klabu bingwa barani Afrika, wakiwa wana mechi 2 za nyumbani na mechi 2 za away.
Okay. Yeah.
Kwa maana unazungumzia mechi ya Egypt na mechi nyingine ya pale Morocco, lakini nyumbani wakiwa na Egypt pamoja na timu kutoka Algeria JS Kabylie katika mechi za klabu bingwa barani Afrika, ili kuweza kuhitimisha mechi 6 ambazo zitawafanya waweze kuangalia je, nafasi robo finali ipo au haipo.
Au haipo.
Lakini kwa usajili huu ambao waendelea kuufanya, wakifanikiwa kuvuka hatua hii ya makundi, na iona Yanga ikiwa finali ya klabu bingwa barani Afrika 2025 2026.
Yeah. Yeah. Wana Young Africans inaonekana huko na Dominic Salamba kwenye hatua za fainali 2025 26.
Kwa sababu kuna usajili mmoja wa kuhatari wa hela nyingi wa kuumiza ambao unajadiliwa kwa ukaribu,
Ni ule usajili ambao tuliupigwa dirisha kubwa.
tuliupiga mna acha ule. Kwa usajili mwingine mkubwa sana, wanaanza kufikiria kwenda kuvunja benki liweze kwenda kuleta shambuliaji la kutisha lenye gharama kubwa.
Okay. Uf. Naye tunamsubiri hapa hapa kwenye ardhi ya Tanzania.
Hapa hapa watampata.
Salamba, Young Africans yote haya yanasababishwa na nini labda? Kwa sababu taarifa zimekuwa nyingi kwao, kuacha nyota wao na kusajili nyota wengine. Yote haya wewe unavyoona yamesababishwa na nini ndani ya klabu ya Young Africans?
Nafikiri kwanza ni kuwa na viongozi ambao wako exposed, nasema wana exposure. Ujue unapokuwa na viongozi ambao wanaweza kutoka wakaenda kufanya interaction na baadhi ya timu nyingine, na wakwambia kutembea ni kujifunza.
Yeah.
Yaani wewe ukiwa unakaa kwenye eneo moja tu unaweza ukajiona bora kwa sababu hauna mwingine wa kujilinganisha naye.
Ndio.
Lakini unapoanza kutoka kwenda maeneo tofauti tofauti utagundua kwamba wewe uko nyuma kiasi gani na maeneo gani ya kuanza kujifunza. Yanga wana viongozi ambao wanatoka kila siku, unashangaa utaweza kuona rais, makamu wa rais, wajumbe wake wakiwa katika platform tofauti tofauti za kimpira duniani, katika workshop tofauti tofauti za kimpira duniani.
Okay. Yeah.
Maana yake wanakutana na timu, wanakutana na watu wengi ambao wanaweza kuzungumza nao. Kwa hiyo wamegundua kwamba njia pekee ambayo itawafanya waweze kukimbia kwa haraka ni kuweza kutafuta mafanikio hasa ya Afrika. Ukiweza kupata katika soka la Afrika, ukaweza kuchukua bingwa Afrika au fainali, maana tayari umefungua milango bara zima la Afrika.
Yes.
Kwa hiyo ile milango inakwenda kukusaidia sio tu kwenye kusajili, lakini pia kwenda kuongezea wadhamini na nguvu yako itaenda kwa kubwa. Na ukiangalia wapo kwenye transition, wapo kwenye kipindi ambacho wanataka wahame kutoka kwenye timu ya kawaida kwenda kuwa miongoni mwa timu kubwa barani Afrika, sio tu kwa maana ya mashabiki, lakini ukubwa kwa njia ya kiuchumi, lakini pamoja na mataji kama tunyingizo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ile exposure ya viongozi wao ndio inapelekea waweze kuwa na kiu na njaa ya kuweza kupambana na kutaka mafanikio kwa nguvu, na wameshajua hakuna njia ya mkato isipokuwa tu ni vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi, kitu cha pili kusajili wachezaji walio bora ambao wanaendana na michuano ambayo wanakwenda kuwania.
Lakini pia ukisikiliza baadhi ya watu Dominic Salamba wanasema Young Africans ni kana kwamba wamefeli sajili za dirisha kubwa. Ndio maana dirisha dogo unahusishwa na wachezaji wengi sana na wanasajili kwa kasi kwa sababu dirisha dogo hili ndilo ambalo linaweza kwenda kubadilisha kitu, lakini sajili nyingi za dirisha kubwa hazikuonyesha kwa asilimia kubwa, na hii unaipeleka moja kwa moja kwamba timu sasa imefeli kwenye sajili zake.
Unaweza ukawa sahihi, wala sio shida, unaweza kuwa ni sahihi kwa sababu lengo la kumchukua Moussa Balla Conte ni nini? Ni kuja kuongeza kitu kwenye klabu, kuja kuongeza kitu ambacho pengine ulikuwa hauna. Yaani huwezi ukamchukua Moussa Balla Conte alafu akawa na kitu ambacho hata nani Mudathir haya anaweza kukuofa, akawa na kitu ambacho pengine hata Duke Abuya anaweza kukuofa. Unapokwenda kumchukua Mo Doumbia, maana aje kuonyesha kitu ambacho wale ulionao hawana. Sasa ukiangalia asilimia kubwa wachezaji wa Yanga ambao wamewasili msimu huu hawaingii kwenye kikosi cha kwanza.
Okay.
Asilimia kubwa hawaingii kwenye first 11. Kwa hiyo ni kweli katika usajili huu Yanga walifeli, kwa maana kwamba walichukua watu ambao pengine walikuwa ni watu ambao wana ubora mkubwa, lakini wameshindwa kuendana na mazingira walioyakuta kwa wakati huo.
11, okay. Yes.
Na jambo la pili, pengine walikutana na mazingira ya training ambayo hayakuwa rafiki kuwafanya wao waweze kukliki kwa haraka, lakini kwa ujumla wake hakuna lugha nyingine za kusema Yanga katika dirisha dogo hili, dirisha kubwa hili walifeli.
Yeah.
Ndio maana mpaka sasa ukiangalia nyota wao wengi waliowachukua Hawajaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Ukiangalia golini anaanza Diarra, nambari 2 anacheza nani alikuwa ni Israel Mwenda ambaye yuko 3, Mohamed Hussein sawa, imekubali 4, Baka, Jobu, Mwamnyeto ni wale wale.
Yes. Baka na Jobu.
Katikati Duke Abuya, Mudathir Yahya, Maxi ni wale wale.
Kabisa.
Mbele Dube unamzungumzia Pacome ni wale wale. Kwa hiyo utagundua kwamba wachezaji wengi kama sio wote ambao waliwachukua, hakuna hata mmoja ambaye amekuja na kuingia moja kwa moja kwenye kikosi.
Wale.
Kwa hiyo sajili ya msimu huu haikuwa nzuri. Kwa kama ni asilimia, maana yake walikuwa asilimia 30 ya 100 katika usajili wa dirisha kubwa.
Sasa Salamba, hapa nani wa kulaumiwa kwenye haya? Kwa sababu timu inatoa fedha, scouting tafsiri yake inafanya kazi ya kuleta wachezaji, lakini ndio hivyo, wachezaji wanaokuja wanashindwa kuperform, na wengi wanasema walifanya vizuri kwenye timu fulani bwana, na hatuzungumzaji kipindi cha usajili ile wanasema current performance yake iko vipi. Hii nayo imekaaje Salamba? Nani wa kutupiwa zigo hili la lawama?
Nafikiri mwenyewe ushazungumza hapo, usajili ni kamari. Usajili sio kitu ambacho unaweza ukajiashua 100%. Ndio maana mchezaji mzuri kwako anaweza kwenda kwa mbaya sehemu nyingine.
Yes.
Utakuwa ni shahidi leo hii. Mtu kama nani Che Malone, Simba alikuwa anaonekana kama ni mchezaji wa kawaida sana. Lakini tunazungumzia anazima national team ya Kameruni.
Kabisa kabisa. Yeah.
So national team si ya Bukoba au si ya Vikindu, Cameroon national team. Sawa?
Ndio.
Anazima mwanzo mwisho.
Mwisho.
Kwa hiyo kuna wakati mchezaji anaweza kafeli, si kwamba scouting haikuwa nzuri.
Yeah.
Inawezekana wewe ulikuwa umemscout mchezaji mzuri na ulimuona ukamfuatilia, lakini akaja kushindwa kutokana na mazingira au watu wanaomzunguka au mfumo wa mwalimu.
Yes. Sawa.
Unaelewa? Kwa hiyo yote inaweza kutokea.
Yes.
Ndio mtu mwingine akaenda huko anakuwa bora, akaenda huko bora yake aonekane. Mohamed Hussein ambaye Simba alikuwa anaonekana ni mzee, leo hii Yanga umeweza kuona anachokifanya. Umeona hata national team anachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye usajili haya yote yanakwenda kutokea. Kuna wakati usajili unaweza kukupatia kitu kizuri, kwa wakati usajili unaweza usikupatie majibu ya haraka, ikakulazimika uweze kusubiri.
Okay.
Haya yote yanaweza kwenda kutokea. Hata watu tunaozungumzia kina Musa Balakonte, kina Dumbia wanaweza wakaenda Singida wakaamka na wakawa na ubora ambao hatujawahi kuushuhudia. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu.
Cha kawaida.
Kwa hiyo kuna wakati utapata, kuna wakati hautapata.
Okay.
Kikubwa tu unapogundua kwamba umekosea ni kuchukua maamuzi ya haraka na ya msingi kuweza kurudi kwenye njia. Hiyo ndio ambacho Yanga wanakiweza. Ndio maana wako radhi wachukue wachezaji 7, wapige chini wote, waanze upya. Kwa wakati wako radhi wachukue mwalimu msimu mmoja isha, wapige chini waondoke, kwa sababu lengo ni kwamba unapokosea rekebisha haraka uweze kusonga mbele.
Kabisa, kabisa. Unapokosea rekebisha haraka mjomba Vuma, ili uweze pia kusonga mbele. Hivyo ndivyo ambavyo Dhobane Chifu amepata kutuambia hapa vizuri kweli kweli. Dominic Salamba, jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita sisi kwa umetisha kweli kweli. Celestine kuwa ndio hivyo tena, huenda asitumikie Young Africans baada ya dirisha dogo. Nyuma ya kamera yuko Anko Vuma Zela Busala, na mimi sina la ziada. Waila Lika, maasalam.